Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo, na hatimaye Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza kunako michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe nani anayestahili kuwa man of the match katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, lakini katika kipindi cha kwanza dakika ya 15 Shadrack Isaka Boka aliweza kucheza rafu ndani ya box na mwamuzi wakati akaamuru kuwa mkwaju wa penalti, na penalti hiyo ikapigwa na golikipa wa TP Mazembe Alune Bandarafati, na Alune Bandarafati akaweza kumuuza golikipa wa Yanga Sports Club ambaye alikuwa amesimama katika mlingoti mitatu ambaye ni Djigui Diarra, na Yanga Sports Club wakaweza kuruhusu bao katika dakika ya 16. Tunashuhudia Yanga Sports Club hawakupoa, wakaendelea kulisakama lango la TP Mazembe, na ndipo katika dakika ya 33 Clement Mzize akipokea pasi iliyopigwa na Shadrack Isaka Boka akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga bao la kusawazisha kwa kupiga shuti kali nje ya box. Lakini tunashuhudia mpaka half time Yanga na TP Englebert Mazembe walikuwa bao 1-1. Kipindi cha pili Yanga Sports Club wakaendelea kupush, na ndipo katika dakika 56 Stephane Aziz Ki akaweza kufunga bao lake la kwanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika akipokea setup ambayo aliweza kuwekewa na Khalid Aucho, kisha akampiga tobo golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Mazembe. Lakini Yanga Sports Club wakaendelea kupush, na ndipo katika dakika ya 60 Clement Mzize akipokea pasi safi iliyopigwa na Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Basi kwa upande mwingine kunako msimamo wa kundi A, klabu ya soka Yanga kwa sasa wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 4, wameshinda mechi moja, wakitoa sare mchezo mmoja, wakipoteza michezo miwili, wakiwa na alama 4 katika nafasi ya tatu. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Ali Kamwe kwa upande wake ameweza kutoa neno kwa ushindi huu ambao Yanga wameweza kupata dhidi ya TP Mazembe, ambapo kwa upande mwingine meneja habari huyu ameweza kuposti msimamo kama tulivyokujuza, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Lakini kupitia aliyekuwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga Sports Club Manara, naye pia ameibuka kwa ushindi huu ambao Yanga wameweza kupata, ambapo naye pia kupitia mitandao yake ya kijamii ameyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandika Alhamdulillah na kuweka vimoji vya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama sio yeye basi Yanga Sports Club wasingeweza kuibuka na ushindi. Kisha akaandika hivi: well done wachezaji na benchi la ufundi, thanks washabiki wetu, bab kubwa. Hapa akimaanisha kwamba anawashukuru benchi la ufundi na wachezaji kwa kuweza kucheza mchezo mzuri, bila kusahau mashabiki ambao walijitokeza kwenda kuisapoti klabu ya soka Yanga Sports Club. Amewaambia basi wamewashukuru nao pia kwa sababu kama sio wao waliochagiza ushindi wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo iko ndicho kilichojiri kwa Manara sambamba na meneja habari wa klabu ya soka Yanga ambaye ni Ali Kamwe. Nini maoni, ni mtazamo kwa hiki ambacho kimejiri, na pia una nafasi ya kwenda eneo la comment kushare nasi maoni yako.